Simba. Alafu na lingine, wanachama wa Simba bado na sisi hatuwaelewi sisi kama mashabiki. Wenye sifa wanachama, kwa nini wanamshindwa Mangungu peke yake kumtoa wakati Mangungu ni kirusi pale Simba? Blaza, Simba kila mwaka sisi ni watu wa maumivu. Tulikuwa tunafungwa mara nyingi sana na mtani Yanga. Tulikuwa tunasema kwamba wachezaji wetu mamluki. Tumemzungumzia Chama kwamba Afaya anatumika upande wa pili, Aishi Manula anatumika upande wa pili, Inonga anatumika upande wa pili na wengine wachezaji ambao wametoka bila sababu pale Simba kwa kusema kwamba ni mamluki. Kwa nini iwe Simba wakati Tanzania tuna timu zaidi ya 16? Kwa nini kila siku inakuwa Simba ndio tunakuwa na wachezaji mamluki? Uongozi wa Simba hauko vizuri.
Sio performance ya wachezaji.
Sababu huwa sio wachezaji, viongozi wa Simba ndio wanatufelisha. Na Mangungu hana sifa ya kuwa kiongozi. Yule alikataliwa hata ubunge kule wapi Kilwa kwao, alikataliwa. Sasa kama aliwashindwa watu 30,000 waliopo kwenye jimbo, ataweza milioni ya watu wa Simba? Mangungu hana sifa ya kuwa kiongozi, na wanachama wa Simba nao wanatuzingua. Kwa nini wanamshindwa Mangungu? Kwa sababu wao wanaweza kumtoa Mangungu.
Kwa maana mnahitaji mashabiki nanyi mpate nafasi ya kuwa wanachama.
Nafasi ikipatikana sisi tunapaza sauti. Mimi ni shabiki, sina sifa ya wanachama, lakini ninachokisema wanachama wa Simba ndio wenye sauti ya kupaza Mangungu atoke. Mambo gani ya kiroho tunaleteana? Mimi brother nikwambie, mimi natoka kusini. Kila siku napokuja huko natumia hela zaidi ya 150,000. Bahati mbaya nimesahau jezi yangu jana, leo nimefika tena nimenunua jezi nyingine mpya. Zaidi ya 170,000 80,000 natumia kuja kuiangalia Simba. Sawa. Brother, Simba shida ni viongozi. Na huyu kocha wetu Matola akili hana.
Matola
Akili hana kabisa. Tena katika watu pumba Matola hana. Matola amekaa na Uchebe. Matola amekaa na makocha wakubwa Simba, lakini mpaka leo anaizingua Simba. Juzi tulikuwa na Pantev, huyu manager ambaye alitangazwa manager, huyu manager aliyetangazwa leo toka juzi. Brother, Matola anajua mila ya Simba, anajua desturi ya Simba. Kwa nini kama mshauri wa Pantev asimwambie bwana Simba historia yake sisi hatuchezi bila striker? Ila Matola alikuwa anamwachia mwenzake ile msala, inaonekana kwamba chafua ile yake. Sasa viongozi wa Simba, benchi la ufundi, atakapoletwa kocha, kama tutaletewa kocha, Matola sibaki.
lakini ameshinda mechi zake tatu za
Matola hana sifa brother. Kwa wachezaji kama hata wewe kupanga timu unaweza kufanya vizuri. Brother, viongozi wa Simba wanatuzingua, hawana sifa ya kubaki Simba.
kwa maana hiyo nataka wote waondoke.
Wote waondoke. Bado ndio ninachokwambia. Huyu nani huyu kipala huyu nani huyu so Matola huyu kiongozi wa Simba, mwenyekiti huyu Mangungu. Ali nakwambia alikataliwa ubunge kwao. Watu 30,000 tu hapo kwenye jimbo Kilwa. Ataweza mamilioni ya watu wa Simba. Huyu mamluki amekuja hapa kwa sababu zake. Alafu wale dharau alizoleta C.E.O. Mimi nasimama mbele ya gari, nasimamisha ili tumuulize shida nini. Anakimbia, anatukimbia sisi. Sisi ndio waajiri wake. Alafu sasa tunaona mafara. Sisi tunakuja tunachangia jezi, tunalipia viingilio, tunaacha shughuli zetu. Viongozi wa Simba wana shida gani? Sisi mashabiki tufanye nini? Tunakuja kushangilia timu. Tunakuja kushangilia timu, lakini timu inashindwa kuwa na muunganiko. Brother.
Lakini uwezo wa wachezaji umeuonaje?
Brother, viongozi wa Simba wanafeli, ndio wale wanaochezea wachezaji ambao hawana sifa. Simba daraja iliyofikia, usione wachezaji wa mikopo.
Nataka wachezaji kweli.
Wachezaji kweli sio mikopo.
Mbona?